Bwana Yesu asifiwe. Penzi msikilizaji wa Mercy FM, ni wakati mzuri sana tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu usiku wa leo, kipindi kizuri cha neno. Weka moyo wako tayari, nini Mungu anakwenda kusema pamoja na wewe. Naitwa Mchungaji James wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Karmel Miracle Center, Baraza la Idi Tunduru mjini. Kabla ya yote, naomba tuende kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati una majira haya ambapo tunakwenda kusikia neno lako. Bwana, libariki, uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tufundishe, ule mwalimu mwema, utujuae mioyo yetu, ujuae haja kila moja moja, ujuae matakwa kila moja moja. Bwana, tufundishe, tuelekeze katika jina la Yesu, amen. Basi twende pamoja na mimi kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 6 mistari miwili, mstari wa 19 na mstari wa 20. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19 pamoja na mstari wa 20. Ujumbe wangu wa leo unasema usiogope. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu anasema, basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Ni mimi, msiogope. Ujumbe wangu unasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza habari za wanafunzi wa Yesu ambapo aliwaambia kwamba wavuke bahari ile waende ng'ambo, lakini alipokuwa katikati ya ile bahari, Biblia inaeleza kwamba kukatokea dhoruba kubwa sana. Ile dhoruba ilikuwa ni dhoruba ya hatari sana ambayo ilihatarisha maisha ya wanafunzi wale. Ni dhoruba ambayo ilikiumbisha chombo kulia, kushoto, na maisha ya wanafunzi wake akawa katika hali ya hatari. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa msikilizaji wa Mercy FM unayosikia kipindi hiki, nikusalimu katika jina la Yesu. Wanafunzi hawa wakawa katika hali ya hatari, chombo kinayumba, mawimbi ni makali, dhoruba ni kali. Wakamuona Yesu anatembea juu ya bahari, wakamuona Yesu anatembea juu ya maji. Wakashangaa, wakajiuliza, huyu ni nini kinachotokea mahali hapa? Huyu ni yeye mwenyewe au ni roho nyingine? Wakashangaa mahali pale, wakapatwa na hali ya mshangao, mioyo yao ikaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokaribia mahali pale, akawaambia msiogope, akawaambia msiogope, ni mimi yule yule simba kabila ya Yuda, simba kabila ya Yuda, Mungu mkuu, mwaminifu, kimbilio wa wanadamu, mwokozi wa wanadamu, ni mimi nayotembea mahali hapa. Wakashangaa, wakasema ni nini kitu hiki? Ni nini jambo hili? Maana hajawahi kutokea. Maana hata shilingi ndogo tu, shilingi 500 hapo itumbukiza kwenye maji inazama. Iweje mtu mzima aweze kutembea juu ya maji? Mtu mzima aliyekamilika anatembea juu ya maji mahali pale. Wakashangaa, mioyo yao ikaogopa, mioyo yao ikafadhaika, mioyo yao ikaogopa kuona tukio lile. Ni tukio la ajabu sana, ni tukio ambalo liliogopesha mioyo yao. Ndiyo maana hata Yesu akazungumza nao akaambia, msiogope, msiogope, ni mimi Bwana mabwana, ni mimi, msiogope. Mpendwa msikilizaji, usiogope unapomsikiliza mtumishi huyu wa Mungu anapozungumza nao, usiogope. Kuna tatizo unalopitia, usiogope. Kuna shida unalopitia, usiogope. Mbele uone njia, usiogope. Kuna mazingira ambayo unapitia, unaona maisha yako yako hatarini, nakwambia usiogope. Jibu ni Yesu, jibu ni Yesu. Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliye hai, anajitaja kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Jana yupo, leo yupo na milele na milele yupo. Nikutie moyo kwamba usiogope. Wewe jambo moja tu ni kumkaribisha Yesu moyoni mwako, ni kumkaribisha moyoni mwako Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie tukio moja, nikwambie jambo moja.
Ambao mimi mwenyewe nimeliona. Tulienda sehemu moja kwa mama mmoja. Huyu mama alikuwa ni ana choo kikubwa pale bandarini ile ya Dar es Salaam, lakini huyu mama alikuwa anapitia mapito makubwa sana. Alikuwa amepooza miezi mingi sana, miezi kama 6 atoki ndani, hawezi kutembea, ni mtu akunyenyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi tukaenda watumishi wa Mungu tukiita jina la Yesu mahali pale. Tulipofika mahali pale tukaanza kumwambia neno la Mungu, na imani ikajengeka na mama yule. Tukaanza kulita jina la Mungu. Nikwambie matendo makuu yalitendeka mahali pale. Yule mama alianza kusimama, yule mama alianza kutembea, maana Yesu amefika, maana Yesu amefika mahali pale. Ninapokuambia habari za Yesu, ni Yesu ambaye nimemthibitisha maishani mwangu, ni Yesu ambaye nimemuona maishani mwangu akitenda matendo makuu, akifanya mambo ya ajabu. Yule mama ni kweli alikuwa na magari mengi, yule mama ni kweli alikuwa na majumba mengi, jumba zuri sana, lakini maisha yake yalikuwa hatarini, maisha yake yalikuwa na hali ya woga, hali ya kuogopa. Je, wewe ni jambo gani la kuogopesha? Mama yule woga alikuwa imemkamata, wanafunzi wale dhuruba ilikuwa imewakamata, imefika sehemu wakaogopa. Je, ni jambo gani la kufanya uogope? Ni jambo gani la kufanya uogope, mpendwa msikilizaji? Kama ni ugonjwa, kama ni jambo lolote lile, ujumbe wangu nakwambia usiogope, usiogope, maana yuko Yesu muweza juu ya yote. Katika muujiza huu Yesu anajifunua kwenye ofisi ya uungu kwamba yeye yuko juu ya maumbile, kwamba yeye yuko juu ya asili. He is the master of the nature, yuko juu ya mambo yote. Hata bahari inamtambua, anapotembea inamtambua kwamba huyu ndiye muumbaji, huyu ndiye mwaminifu, huyu ndiye aliyeniumba. Bahari yenyewe inatulia, bahari yenyewe inatengeneza njia, bahari yenyewe inatengeneza njia pasipokuwa na njia. Sasa nakwenda kuomba kwa ajili yako. Unasema, mchungaji, kuna mazingira ambayo unapitia, moyo wangu unaogopa, na shetani silaha anayoipitia, silaha anayoitumia ni ya kuogopesha. Hata wachawi wanajua, wanatumia silaha hii kukuogopesha, kukufanya uogope. Si shetani hana lolote, shetani hana chochote. Alishindwa Kalvari, alishindwa msalabani. Jambo moja analotumia ni kuogopesha. Unaona ugonjwa unaniua, unaona biashara yangu inaisha, unaona kwamba watu watanitenga, watu watanisemaje, watu watanifanyaje, najiona kwamba ni mpweke. Yote shetani anatengeneza hali ya woga na kuambia ujumbe moja kwamba usiogope, usiogope. Sasa twende kuomba pamoja. Unasema, mchungaji, nimesikia neno hili, sasa nataka nimgeukie Yesu, nimgeukie Yesu, anitie ujasiri, anitie nguvu. Sema pamoja nami sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba kutubu leo mbele ya Yesu. Yesu nisamehe, Yesu nirehemu, nigeuke nikugeukie wewe, niache hali ya dunia, niache hali ya dhambi, nikufuate wewe. Sasa nakwenda kuomba kwa ajili yako, nakwenda kuomba kwa ajili yako ambaye roho ya woga imeukamata. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mtu huyu ambaye anasikia neno hili Bwana, ambaye moyoni mwake Bwana shetani ametesa maisha yake, ameweka hali ya woga. Sasa ninakwenda kuharibu, ninakwenda kuvunja kama ngome za Yeriko zilizovunjika, ngome zikaanguke, ngome za woga zikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima, ninatangaza ujasiri, ninatangaza uweza wako ndani ya mtu huyu. Ingia Yesu ndani yake, mtie nguvu, ingia ndani yake, mtie ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ni woga unayehatarisha maisha yake, kama ni woga unahatarisha maisha yake, ninavunja na kuharibu. Kama ni ugonjwa unahatarisha maisha yake, ninaharibu na kung'oa kwa jina la Yesu. Uchawi ule uliotumiwa ninavunja kuharibu. Majina yaliyotumiwa ninang'oa na kuharibu. Mapepo yanayotumiwa ninavunja kuharibu. Leo natengeneza mtu huyu ujasiri ndani yake, ujasiri ndani yake, ujasiri ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu alisema tuwe mashahidi wake, mashahidi wake waliojaa ujasiri. Biblia anasema Hapendi mtu yoyote kuwa na roho ya oga, hapendi mtu yoyote kumwogopa shetani, hapendi mtu yoyote kuwa na roho ya oga. Katika jina la Yesu, roho ya oga leo ikutoke, ikuvae roho ujasiri wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Marango yafunguke, ngome zifunguke, hila za shetani zianguke, mipango ya ibilisi ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wake ndani yako, moto wake ndani yako, kwa uwezo na mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina ipita majina yote, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Sina habari nyingine, nina habari za Yesu, nina habari za Yesu, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu ni jibu, kwamba Yesu anatosha, kwamba Yesu ni mwaminifu, hashindwi na jambo lolote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kutana na msikilizaji huyu, kutana na mtu huyu kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen. Pendwa msikilizaji ambaye unasema nimesikia neno hili mchungaji, nimesikia neno hili na sasa nimevaa ujasiri wa Kristo, na sasa nimeamua kumfuata Yesu, na sasa nimeamua kutembea pamoja na Yesu. Roho ya oga imeanguka juu yangu. Na unapenda kuwasiliana nami, namba yangu ya Airtel ni 0783 72 24 12, 0783 72 24 12. Namba yangu ya Voda ni 0752 29 34 34, 0752